Nao nitafundisha siku hizi tatu mfululizo wa somo yenye kichwa cha habari, kwa nini kufunga? Why fast? Kwa nini kufunga? Na naomba tufahamu jioni leo, ushindi kwenye maisha ni matokeo ya mikakati. Ushindi maishani ni matokeo ya mikakati. Ukishindwa kuweka mikakati utaishia katikati. Ni mikakati ndiyo inayokufanya usiishie katikati kwenye maisha. So mikakati itakupanga, itakufanya ujue katikati ya issue nini cha kufanya. Bila mikakati utaishia katikati. Ni mikakati ndiyo inayokutoa mwanzo mpaka mwisho. Ni mikakati ndiyo inayokufikisha mwisho wa kila eneo, wa kila jambo unalolipanga. So ushindi ni matokeo ya mikakati, na moja ya mikakati ya ushindi ni mikakati ya kufunga. Mtu fulani sema amen. Moja ya mikakati ya ushindi ni mikakati ya kufunga. Watu wanaofunga ni watu ambao wenye mikakati kabambe ya kushinda. Wanaofunga wanaweza kufunga milango, midomo ya simba. Wanaofunga wanaweza kufunga midomo ya washtaki zao. Wanaofunga ni watu ambao wana uwezo wa kufunga hali za maisha. Mifungo ndiyo inayosababisha mambo yapate kufungwa. Unataka kumfunga adui yako, funga. Unataka kumnyamazisha adui yako asiendelee kuongea, funga. Mfungia hiyo hali. Kama utaweza kufunga, utaweza kufunga vinywa vya simba. Kama utaweza kufunga, utaweza kufunga mitazamo ya uovu dhidi yako. Ninaamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa kinywa hiki kilichofunga leo, ninaamrisha chochote kinachojaribu kukudhuru kiharibiwe katika jina la Yesu. Na maisha yaliyokosa maombi ni maisha yaliyokosa ushindi. Maisha yaliyokosa maombi ya kufunga ni maisha yaliyokosa ushindi kwenye maisha yake. Huwezi ukapata ushindi pasipo kufunga. No. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20 tunaelezwa habari ya ushindi ambao hatimaye ulipatikana baada ya sifa, lakini ushindi ulianza kwa maombi. Ule ushindi ulianza kwa maombi. Mwaminini Bwana nanyi mtathibitika, waaminini pia manabii zake nanyi mtafanikiwa. Na Yuda wote walipofanya shauri pamoja wakaomba. Now lile neno lilikuja baada ya wao kufunga na kuomba. Lile neno ambalo lilikuja kwa kinywa cha nabii lilikuja baada ya wao kuomba. Sikiza mpendwa, nimegundua Wakristo waombaji ni Wakristo wasiokosa neno mbele za Bwana. Ni Wakristo wasiokosa neno. Ni Wakristo wasiokosa neno. Ni Wakristo wasiokosa neno. Wakristo waombaji, Wakristo wanaofunga, mara zote watapata neno la kuwasaidia. Kama sio mtu wa maombi, kama sio mtu wa kufunga, utapata vimaneno maneno. Lakini maneno ya Mungu yanapatikana baada ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufunga, baada ya kufunga. Walipofunga ndipo walipoweza kupata neno. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Pili sura 20, na asema kwamba mstari wa 12 asema, e Mungu wetu, je, hutawahukumu hawa? Sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa wanatujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yako kwako, macho yetu yanakutazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao, watoto wao. Ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana baada ya wao kuomba.
Akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana asema hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi likubwa, kwa kuwa vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazama wanakwea kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamhitaji kupigana vita hivi. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja na. Yehoshafat akainama kichwa chake, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kubwa sana. Nao wakaamka asubuhi, na wote tunafahamu kilichotokea. Baada ya kufanya shauri, walipokwisha kufanya shauri na watu, wakaweka watu watakaomwimbia Bwana. Unaweza kuona kwamba before there walianza kwa maombi. Kabla ya hapo walianza kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kwa maombi. Walipoomba ndipo Mungu akawapatia neno. Soma mstari wa 3, very specific. Asema Yehoshafat akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Akatangaza mbiu ya watu kufunga, na Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja wakamtafuta Bwana. Akatangaza mbiu ya kufunga, na baada ya kufunga, that's when they heard the word. Sikiza mpendwa, ni vigumu sana kusikiliza neno la Mungu ukiwa katika mwili. Yohana anasema nalikuwa katika roho ndipo nikasikia sauti ya Bwana kama sauti ya maji mengi. Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Nikasikia sauti kama sauti ya maji mengi, na Bwana akaniambia, haya uyasikiayo yaandike kwenye kitabu. Na walipofunga ndipo waliposikia. Walipofunga ndipo waliposikia. Walipofunga ndipo nabii akasikia. Nasema nini jioni leo? Wakristo wanaofunga ndio Wakristo wanaoweza kupata mikakati ya ushindi. Kufunga ni moja mkakati wa ushindi. Yehoshafat aliweza kushinda majeshi yaliyokuja dhidi yake na yaliyokuwa na nguvu dhidi yake. Mwezi wa 5, chochote kitakachokuja dhidi yako kitapigwa mbele yako katika jina la Yesu. Na kufunga ni kitu gani? Na kufunga, namba moja, ni njia ya kiroho ya kujinyima chakula na anasa kwa lengo la kumsogelea Mungu. So tunapofunga tunajinyima. Tunapofunga tunajinyima raha, tunajinyima anasa, tunajinyima chakula. Na lengo ni kwa ajili ya kumsogelea Mungu. Na tunapokuwa karibu na Mungu ndipo mambo huwa yanawezekana. Tunapokuwa karibu na Mungu mambo yanawezekana. Maandiko yanatuambia kwenye Yohana 15 mstari wa 5, maana pasipo mimi ninyi hamwezi lolote lile. So tunapokuwa karibu na Mungu, maana Mungu akiwa upande wetu yote yanawezekana. So kufunga ni kujinyima chakula kwa lengo la kumkaribia Mwenyezi. Namba 2, kufunga ni njia ya kugeuka, yaani kutoka katika mwili na kuelekea katika roho. It's a way to turn from the flesh to the spirit. Turning from the flesh to the spirit. Turning from the flesh. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 23, geukeni katika maonyo yangu. Kufunga ni kugeuka. Asema ndipo nitakapowamiminieni roho wangu na kuyajulisheni maneno yangu, kuwajulisha. So kufunga ni njia ya kugeuka mwili na kugeukia ukiroho. Sikiza mpendwa, wewe halisi ni roho, lakini unakaa katika mwili. So tunapofunga tunaugeuza mwili uelekee roho. Na sikiza mpendwa, tunapoacha kufunga tunauacha mwili utake control. Tunauacha mwili uongoze mambo. So unapokuwa katika mwili, mwili wako ndio unakuongoza. Unaanza kuongozwa toka nje ndani.
Lakini unapokuwa katika roho, Bwana Yesu asifiwe, maana yake kwamba roho yako ina take control, mwili wako unaongozwa na roho. Unapoacha kufunga, roho yako inaongozwa na mwili. So unaanza kuenenda kwa yale unayoyaona, kwa yale unayoyasikia, kwa kile unachojisikia. Unapofunga, roho yako inaanza kutake control, inaanza kuyaongoza the affairs of your body, inaanza kuamuru namna gani ya kuenenda, namna gani ya kuzungumza, namna gani ya kuona, namna gani ya kufanya. Roho yako inaanza kushika steering ya maisha yako. Nasikiza mpendwa, unapoenenda katika roho, maandiko yanasema enendeni katika roho, kamwe hamtaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Enendeni katika roho. So kufunga ni kugeuka mwili na kuigeukia roho. Yaani ni kuacha kuendelea kutenda katika mwili na kuanza kutenda katika roho. Ni njia ya kuyaua matendo ya mwili, kufunga. That's the only way to mortify the deeds of the flesh. Tunapofunga tunayaua, tunayaangamiza matendo ya mwili. Kufunga ni sumu ya matendo ya mwilini. Kufunga. Kufunga ni dawa ya kuyakomesha matendo ya mwili. Mkristo anayefunga ni Mkristo ambaye anaenenda katika roho zaidi kuliko Mkristo asiyofunga. Unapofunga ni kama vile umechukua samaki na ukaweka kwenye maji. Mfungo ni mazingira ambayo roho yako inafurahia. Your spirit gets excited when you expose it into fasting. Roho yako inaanza kufurahia pale unapo expose kwenye kufunga. So roho yako inafanya kazi zaidi pale unapofunga. Ninakuombea unapoendelea na mfungo huu utaanza kuona roho yako ikifanya kazi zaidi katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kwa nini nifunge? Kwa nini nifunge? Now, kuna sababu nyingi kwa nini tunafunga. Maombi ya kufunga ni ya lazima kwa sababu zifuatazo. Namba moja, Mungu ametuagiza tufunge. Mtu fulani anasema Mungu ametuagiza tufunge. Sema tena, Mungu ametuagiza tufunge. Mathayo sura 6 na ule mstari wa 16. Mungu ametuagiza tufunge. Na chochote ambacho Mungu ametuagiza, ametuagiza ili sisi tutii. Kila mtoto wa Mungu ameumbwa na uwezo wa kutii maagizo ya Mungu na ameumbwa na tamanio la kuyatii maagizo ya Mungu. Kila mtoto wa Mungu ana uwezo ndani yake kutii. So ukimwona mtoto wa Mungu ameacha kutii maagizo ya Mungu, ameamua kutoyatii. There is power inside of you now. Angalia, sema tena mfungapo. Tena mfungapo. Mungu anasema kwamba anatarajia sisi tuwe tunafunga. Anasema tena mfungapo. Sio tena mkitaka kufunga, no, tena mfungapo. Mungu anatutarajia sisi kwenye maisha yetu kutuona siku moja tukifunga. Kwa hiyo ametupatia description kwamba katika siku hizo mtakazofunga, hii ndio njia ya kufanya. Anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kufunga is not a show. It's not a show, bali ni jambo ambalo umelizoea. Fasting is not a show, but it is a lifestyle. You must be used to fasting. Kufunga sio jambo la kumthreaten mtu. Kufunga sio jambo la kumtisha mtu. Kufunga sio jambo la kumfanya mtu akuone kwamba uko rohoni. Kufunga ni jambo ambalo unatarajiwa kufanya. Something you are expected to do. Anasema tena mfungapo Haya ndio maelekezo. Nao katika maandiko tunaona Mungu ameagiza tufunge na tuombe. Na ndio maana mwenye hekima zote, kama yeye anafunga na kama yeye ametuagiza kufunga, ni kwa sababu kuna umuhimu wake. Kufunga kuna umuhimu wake, na ndio maana mwenye hekima zote ametuagiza. Na Mungu hataagiza maagizo ambayo hayana faida, kwa sababu kila agizo lina faida ndani yake, na maombi ya kufunga yana faida. Na amri za Mungu ni kwa ajili ya faida yetu. Kufunga kunatusaidia sisi zaidi. Mungu anatuagiza tufunge kwa sababu kuna mambo kadhaa kwenye maisha yetu hayataweza kuwezekana wala hayataweza kutupatia faida mpaka tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuagiza na sisi tunatakiwa tutii. Kuna mambo ambayo hayawezi kufanikiwa mpaka tumetii. Na Mungu ametuagiza kwa sababu anafahamu kuwa kuna mambo kwenye maisha haya hayataondoka pasipo kufunga na kuomba. Naomba nisikilize kwa makini sana jioni leo. Hayataondoka mpaka tumefunga na mpaka tumeomba. Kwa kitabu cha Mathayo 17:21 Yesu anasema maana namna hii haiwezekani, haitoki pasipo kufunga na kuomba. Yaani maombi ya mfungo yana nguvu ya kuondosha mambo yaliyoshindikana kuondoka. Maombi ya kufunga na kuomba yana uwezo wa kushughulika na vitu ambavyo vina nguvu kama milima ambavyo vimekataa kuondoka. Yaani chochote ambacho kimekataa kuondoka kitaondoka tu kama mtu akiweza kufunga. Kuna mambo maishani ambayo yana kiburi, yamekataa kuondoka. Kuna ugonjwa maishani, kuna matatizo maishani ambayo yamekataa kuondoka, ambayo hayataki kusikia dawa. Hayo mambo ambayo yasikii dawa yanasikia kuomba, yanasikia mfungo. Kuna hali unapambana nazo mpaka zimekukatisha tamaa na zimekataa kuondoka. Mfungo unakupa mamlaka ya kinywa ya kuona kila unachokiamuru. Mfungo, unapotii amri ya kufunga, kufunga kuna kupatia mamlaka ya kuona kila ulichokiamuru. Kwenye Mathayo 8:8 anasema, namwambia huyu njoo, anakuja, na huyu nenda, anaenda. Now huyu jamaa alikuwa na mamlaka. Now mfungo unakupatia mamlaka ya kinywa. Unapofunga unapata mamlaka ya kinywa ya kusema na ikawa. Unapofunga unapata mamlaka ya kinywa ambapo unapozungumza unachozungumza kinafanyika. Unapofunga unakipa kinywa chako moto unaoweza kuunguza na kuteketeza kila aina ya upinzani maishani mwako. Unapofunga, anasema namna hii haiwezekani bali kwa kufunga na kuomba. So Mungu ameagiza kufunga na kuomba ili kukipa kinywa chako mamlaka. Mungu ameagiza kufunga na kuomba ili kukipa kinywa chako moto. Mungu ameagiza kufunga na kuomba ili kukipa kinywa chako uwezo. Kwenye kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29 anasema, je, neno langu si kama moto? Yaani maneno ya kinywa changu sio kama moto? Na je, neno langu sio kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Na sikiza mpendwa, unapofunga unakipa kinywa chako uwezo kama wa nyundo. Unakipa kinywa chako uwezo kama wa moto. Unakipa kinywa chako mamlaka. Na sikiza mpendwa, authority upon your tongue. Na sikiza mpendwa, angalia, Ufunuo sura 11 mstari wa 5, watu wenye vinywa vya moto. Anasema na mtu akitaka kuwadhuru, piga mstari akitaka, moto utoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Nao piga mstari akitaka, sio akiwadhuru, akitaka. Na mtu akitaka kuwadhuru, yani ametamani kuwadhuru au ana mpango wa kuwadhuru. Watu kama hawa ambao ni wafungaji, ambao wanakesha na kushinda milimani wakifunga na wakiomba, anasema moto unatoka katika vinywa vyao. This kind of people, vinywa vyao ni vinywa vya moto. Vinywa vyao ni vinywa kama nyundo. Wanapozungumza moto unatokea, wanaposema moto unatokea. Ninakuombea kuanzia leo utaona unachozungumza. Nasema utaona unachozungumza. Asema na mtu akitaka kuwadhuru, akitaka na kule kule anakotaka, moto unatoka kwenye kinywa cha huyo wanataka kumdhuru na unaenda kuwaunguza. Asema na mtu yeyote akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Ni watu ambao sio wa kawaida. Mkristo anayefunga kinywa chake sio cha kawaida. Unajua kwa nini? Unapofunga unaanza kufanana na Mungu. Mungu hali na Mungu anywi. Na anasema kwenye Isaya 55 mstari wa 11, anasema ndivyo atakavyokuwa maneno yangu yatokayo katika kinywa changu, hayatanirudia bure, yatatimiza kila nilichokiagiza. So anytime you fast like God, you begin to behave like him. Unaanza kuwa na mamlaka kwenye kinywa. Unaanza kuwa na mamlaka kwenye kinywa. Mamlaka kwenye kinywa. Pokea mamlaka kwenye kinywa kwa jina la Yesu. Nasema pokea mamlaka kwenye kinywa katika jina la Yesu Kristo. Mtu anayetii amri ya kufunga ni mtu anayegeuzwa kuwa mtu mwingine. Ni mtu wa mifungo, ni mtu wa moto. Vinywa vya watu wanaofunga ni vinywa vya watu wanaofuka moto, ni vinywa vya watu wanaofukuka moto. Vinywa vyao vinafuka moto. Ni watu wenye mamlaka ya vinywa. Mifungo inakupatia mamlaka kwenye kinywa chako, na hivyo kusababisha kila unachokizungumza kisikiwe na watu. Yaani sauti yako inaanza kusikika. Yaani kila kitu kianze kusikia sauti ya kinywa chako na kutiishwa na kusalimu amri. Ni watu ambao vinywa vyao vinaleta hofu katikati ya watu. Kwenye Marko sura 4 mstari wa 41 anasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu? Basi hata upepo wa baharini unamtii. Hata upepo wa baharini unamtii. Watu wa mifungo ni watu ambao vitu vinawatii. Ramasataya taya. Vitu vinawasikiliza, vitu vinawasikia. Watu wa mifungo ni watu ambao wanaweza kufunga mamlaka, ni watu ambao wanaweza kuzungumza na vitu visivyo na uhai. Jioni ya leo pokea kinywa cha moto. Nasema jioni ya leo pokea kinywa cha moto. Na tunaona kwamba habari za Yesu, Yesu Kristo alitangaza kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 25 na 27, na akadhihirisha kwenye sura 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24. Na kwenye sura ya 5 anasema mstari wa 25 anasema, amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, ambapo hata wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu, watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai tena. Wale wasikiao. Maana ni kwamba watu wa mifungo, anasema siku zaja, siku zaja, na hizi siku zaja ambazo baada ya kufunga kwake, anasema watu watapata uwezo wa kusikia sauti yake. Unapofunga unafanya sauti yako iwe na uwezo. Mtu fulani sema amen. Sauti yako inakuwa na nguvu. Anasema je, kufunga ni kuchagua sio kwa namna hii, kuisikizisha sauti yenu. Sauti yako inasikika, sauti yako inapata uwezo, sauti yako inapata nguvu pale unapoanza kufunga. Na sura ya 11 tunaona Yesu akidhihirisha hili.
Na ukianza mstari wa kwanza sema, basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule kahaba aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na dada yake na Lazaro pia. Basi aliposikia kwamba ni mgonjwa, bado alikaa siku mbili pale pale alipokuwapo. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, baada ya hayo, baada ya hayo, baada ya nini? Baada ya maombi. Baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, na unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana sio 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Bali akienda usiku jikwaa. Akienda kwa ufunuo hajikwai. Akienda kwa ujingajinga, akienda kijingajinga atajikwaa. Akiingia kwenye biashara kwa ufunuo, amefunuliwa, hawezi kujikwaa. Lakini akienda kwenye biashara kwa kuigaiga, lazima ajikwae. Anasema kwamba naenda huko nimefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 11 aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Men of fastings, a man of confidence. Watu wa mifungo ni watu wenye audacity, watu wenye mamlaka ya kinywa. Asema lakini nakwenda nipate kumwamsha, nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa anena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwa kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwa makaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariam ili kuwafariji kwa ajili ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu asingalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yeyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimo huo ufufuo na uzima, na yeye aniaminie mimi hata akifa ataishi tena, naye kila aishie na kuniamini mimi hata kufa hata milele. Je, unasadiki hayo? Sikia Martha akamwambia, naam Bwana, nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Anazungumza habari ya ufufuo, anasema naamini wewe ni. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema nini jioni ya leo? Yesu alikuwa na uhakika wa anachoenda kufanya. Alikuwa na nuru ya anachoenda kufanya. Watu wanaopenda kufunga ni watu wenye mamlaka ya vinywa, ni watu wenye uwezo wa kunena, ni watu wenye mamlaka ya kuzungumza, ni watu ambao maneno yao ni moto. Ndio maana jioni ya leo, chochote ambacho kimekusonga kitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kwa mguu kusema, Baba, kwa mamlaka jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, asante kwa neema ya kufunga, asante kwa neema na fursa ya kufunga, asante kwa sababu najua Kupitia mfungo huu utatimiza neno lako na mipango yako kwangu katika jina la Yesu Kristo. Nasema Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ninajiondoa na kujitenga kutoka katika kila maovu na machukizo ya ukoo. Sema tena, kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu na ninaamuru nguvu zote za giza ziondoke katika maisha yangu, nguvu zote za uovu zisambaratishwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo naharibu, ninaamuru nguvu zote za giza zote katika maisha yangu, nguvu zote za uovu sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo naangusha, sambaratisha misingi ya uovu, misingi ya giza, naangusha na kusambaratisha nguvu zote za giza, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu nafuta jina langu na kuliondoa katika orodha za mafukara na roho, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu futa jina langu mwezi wa tano, kuliondoa jina langu katika orodha ya mafukara, katika orodha ya walalahoi, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta kila maneno, kila orodha, kila maneno, kila orodha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tangazia kuanzia leo, kupitia mfungo huu, kila maneno yaliyotamkwa katika maisha yangu ninabatilisha jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu takasa eneo hili, kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema naangusha na kusambaratisha misingi ya uovu, misingi ya giza, ninaangusha na kusambaratisha nguvu zote za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu ninafuta jina langu na kuliondoa katika orodha za mafukara na walala hoi kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu ninafuta jina langu mwezi wa tano, ninaliondoa jina langu katika orodha ya mafukara, katika orodha ya walala hoi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafuta kila maneno, kila orodha, kila maneno, kila orodha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajitangazia kuanzia leo kupitia mfungo huu, kila maneno yaliyotamkwa dhidi ya maisha yangu ninabatilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu tunatakasa eneo hili, kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali hapa pataitwa ni mahali pa wakuu, ni mahali pa wakuu kwa jina la Yesu.
Mahali hapa pakaitwa mahali pa ukuu, mahali pa wakuu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Inua sauti ya kwanza kuomba. Rabasata ya baraba, rabasata la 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 baraba.
Batilisha kila mpango wa uovu, batilisha makata bregede brabus pantarianabu retosazi atayaman nikotoa mpango yote ya uovu dhidi yangu mwezi wa tano, katika jina la Yesu, mwezi wa tano, badala ya kulia nitacheka, badala ya huzuni nitafurahi, badala ya huzuni nitakuwa na kicheko, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninasambaratisha mipango yote ya uovu dhidi yangu mwezi wa tano katika jina la Yesu. Mwezi wa tano, badala ya kulia nitacheka, badala ya huzuni nitafurahi, badala ya huzuni nitakuwa na kicheko kwa jina la Yesu. Ninageuza mipango yote ya mimi kulia igeuke kwenye mipango ya mimi kucheka katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Nageuza mpango yote ya mimi kulia igeuke iwe ni mpango ya mimi kucheka, katika jina la Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, ninang'oa, ninang'oa pango yote, ninang'oa kazi zote, ninang'oa pango yote kwa jina la Yesu.
Ninang'oa, ninang'oa mipango yote, ninang'oa kazi zote, ninang'oa mipango yote kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, tangaza, anza kumshukuru Bwana.
Pakatayama. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakuadhimisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Ninatamka kinywa chako kibebe mamlaka, kinywa chako kikawe na mamlaka.
Amen. Amen.
Kila mamlaka ya giza ikaribiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza kuanzia leo, hautakufa bali utaishi.
Amen.
Biashara yako haitakufa bali itaishi.
Amen.
Watoto wako hawatakufa bali wataishi.